Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sana za kipekee na mvua kubwa ilionyesha katika jiji la Dar es Salaam kwa siku ya leo. Usafiri umekuwa ni kikwazo kikubwa kwa wengi wetu. Kwa hiyo kwa kweli tusameane wote. Kila jambo lilikuwa nyuma ya ratiba kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kuwa alitupa mvua kubwa ambayo iliwakwaza baadhi yetu kufika kwa wakati. Lakini ni matumaini yangu kwamba kwa muda ambao tutautumia hapa, tutautumia kwa hekima na busara nyingi, ili turuhusu uongozi wa chama kuandaa zaidi mkutano mkuu wa siku ya kesho. Kabla sijaendelea mbali zaidi, ndugu viongozi, natambua tangu tumekutana mara ya mwisho kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi na baraza kuu linaloambatana na mkutano mkuu wa uchaguzi, wako viongozi wenzetu mbalimbali, wapiganaji wenzetu mbalimbali ambao ni wengi kwa kweli, ambao wamefikwa na umauti kwa sababu mbalimbali. Wako vile vile waliopata madhira ya aina nyingi tofauti tofauti. Tunachoweza kufanya katika hatua ya sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi kwa wale waliotangulia mbele ya haki, na awape uponyaji wa haraka wale ambao wamefikwa na maumivu au madhara ya njia mbalimbali. Kwa heshima yao basi wote katika ujumla wao, naomba ndugu viongozi tusimame kwa dakika moja kuweza kuwaingiza wenzetu hawa kwenye kumbukumbu sahihi. Amina. Tukae tafadhali. Waheshimiwa viongozi, kama nilivyosema kwamba huu ni mkutano wetu wa Baraza Kuu la Chama Taifa. Yawezekana wengi miongoni mwenu ni mara ya kwanza mnashiriki mkutano mkuu ama Baraza Kuu la Chama Taifa. Na vikao hivi vilivyoanza wiki iliyopita kwa mabaraza vinahitimisha safari ya miaka miwili ya uchaguzi wa kihistoria ndani ya chama chetu. Kwa niaba ya chama naomba niwapongeze wote, kwa sababu hakuna aliyefika mahali hapa bila kupitia kwenye chujio la kuchaguliwa. Kwa hiyo wote ninyi ni washindi. Wananchi wamewaamini muwe wawakilishi wao na msiwe wawakilishi wa nafsi zenu binafsi. Wananchi wamewachagua na wamewatuma mkakijenge chama na sio mkajijenge binafsi. Ninyi ni washindi, kwa hiyo chama chenu nacho kinastahili kuwa washindi. Nawapongeza sana, lakini zaidi nawapongeza nikitambua wajibu mkubwa na mzito uliokuwa mbele yetu. Wako tuliokuwa nao miaka ya nyuma ambao nguvu imewaishia katikati, wakashuka kwenye treni, sisi tunasonga. Wakati watani zetu wanafanya biashara ya madiwani na wabunge, sisi tulifanya kazi ya kuwaibua viongozi wanachama kwa mamilioni nchi nzima. Ndoto za Rais Magufuli na wenzake kufikiria wanaweza kuiua Chadema, tumeijibu kwa hasira ya wivu wa chama chetu. Mmeitendea haki Chadema, mmeitendea haki Tanzania. Asanteni sana.
Ndugu viongozi, kesho ndo tunafikia kilele cha mikutano yetu mikuu na kwa maana ya uchaguzi mkuu ndani ya chama chetu. Mkutano mkuu utajumuisha watu 1300 walio wajumbe mbalimbali kutoka kila jimbo na kila eneo la nchi yetu, bara na visiwani. Ni mkutano mkuu wa kihistoria. Wajibu mkubwa wa kikao chetu cha leo ni kuandaa ajenda za kwenda kwenye mkutano mkuu wa kesho. Kwa hiyo shughuli yenyewe ya chama chetu zaidi iko kesho. Ila hatuwezi kupeleka ajenda kutoka kamati kuu kwenda kwenye mkutano mkuu bila kwanza kupitia kwenye baraza kuu, tujadili kwamba kesho tunapeleka nini kwenye kikao kikuu kuliko vyote kwenye chama chetu kwa maana ya mkutano mkuu. Kwa hiyo nitawaomba sana leo kikao chetu kiwe kifupi iwezekanavyo. Tufanye yale mambo yanayotuhusu, kwa sababu bado tutakutana tena kama baraza kuu siku ya kesho kutwa baada ya mkutano mkuu. Kikao cha kesho kutwa cha baraza kuu ndicho ambacho kitapanga sasa mipango ya kwenda mbele baada ya uchaguzi mkuu siku ya kesho. Na kwa sababu bado tuna vikao vya kukutana tena na kupanga namna bora ya kwenda mbele, ningeomba sana leo kikao hiki tukifupishe, tuweze kuruhusu kamati kuu na watendaji wengine kuandaa ukumbi huu, kwa sababu mkutano wa kesho utakuwa ni ukumbi huu kama mlivyo leo mara nne yake. Mnaweza mkafikiria ni kikao kikubwa kiasi gani na maandalizi ya kutosha yanatarajiwa, na tutakuwa tuna wageni wengi wa ndani na nje ya nchi yetu, tutakuwa na wageni kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo ndugu viongozi, mambo na hotuba motomoto zitatolewa kesho. Lakini leo niongee mambo machache ya msingi ya kwetu ya ndani. Mambo mengine ya kitaifa yatasubiri uhondo wa kesho. Tumeamua kuendelea kufanya mikutano yetu katika ukumbi wa Mlimani City. Kuna wengine wanasema, oh, Chadema mnakwenda kufanya mikutano maeneo ya ghali sana Mlimani City. Mimi kama mwenyekiti wenu nasema sisi ni watu wa viwango. Sisi Chadema hatuukiri wala hatuhubiri umaskini. Sisi Chadema tutahubiri utajiri, tunatamani utajiri, tunataka vitu vyenye viwango, vitu vyenye quality, na tutaunda serikali yenye quality siku tutapewa madaraka ya nchi hii. Chadema tunaamini siku zote umaskini ni laana. Na tumeendelea kubaki kwenye umasikini kwa sababu viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yao wanafikiri umasikini ni sifa. Chadema tunasema na tunakiri kwamba umasikini sio nini? Na ninaomba kila kiongozi wa Chadema bila kujali uwezo wake wa kiuchumi, rohoni mwake achukie umasikini, aupige vita umasikini. Mlimani City haitutoshi. Tungetamani kungekuwa na ukumbi mwingine wa maana na mpana na mzuri zaidi ya Mlimani City, lakini huu ndio top katika nchi yetu, na sisi tunabadana humu humu. Peoples. Au tumekosea jamani? Yaani ninyi hamstahili vitu vizuri? Hamstahili vitu vizuri? Chadema tutaendelea kuweka viwango, na imekuwa tabia yetu kuweka viwango. Tuna set records. Kwa hiyo wanachadema ni mkusanyiko mkubwa wenye wivu. Tuna wivu na chama chetu, na tuna haki na wajibu wa kuwa na wivu na malengo yetu. Tuna wivu kwa sababu chama hiki kimekusanya watu wengi wenye maumivu makubwa. Chama hiki kimefika hapa kilikofika leo.
Kuna watu wamefungwa kwa ajili ya chama hiki. Kuna watu wamepata ulemavu shauri ya chama hiki. Kuna ndoa nyingi zimevunjika shauri ya chama chetu. Lakini yote haya tunayavumilia kwa sababu tuna ndoto kubwa kama chama. Tuna ndoto kubwa kama sehemu ya viongozi tunaopigania maendeleo ya kweli na uhuru wa kweli kwa nchi yetu. Hatutakubali yeyote akichezee chama chetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.